Namna hapa.
Haya, sema kuna namna kitu gani maana sentence itakuwa
Kuna namna.
Kuna namna,
haijaunganishwa.
Make si kwa makibodi hayo na mami.
sio kwa sebene hili.
Mensen Selekta, popote ulipo my brother, I say
Mesen hapa kuna namna.
something is wrong.
Katika madada sita kuna namna.
Eh? Something is wrong. Kwa nini unasema kuna namna? Hebu kwanza dadangu, nataka kila mmoja ajitambulishe.
Kawapendelea sana.
Ajitambulishe moja moja afu
Kabisa kabisa.
7 7.
tutajua nani ni nani. Tunaanza na wa kwanza.
Mi naitwa Lizzy.
Aha, Lizzy. Watambulishe na wenzio.
Mi naitwa Love Moms.
Love Ma.
Love Moms.
Ndugu chake umekielewa sasa?
Hatari cha mwendo kasi.
Mi naitwa Nina. Nina ndo jina langu.
Di?
Lakini Nina.
Dina.
Nina.
Nina.
Yeah.
Ni nani hatari umemwona?
Nina.
Nina.
Yeah.
Na mwingine?
Mi naitwa Favel.
Fla.
Favel.
Fave.
Pavel.
Favel, eh.
Pavel Kipini. Kwani usijiite hivyo yani?
Haya. Haya, haya, haya.
Haya, chukua hiyo.
Mi naitwa Katrima.
Nani?
Katrima.
Katrima, Katrima.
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 Yeah.
Hatari.
I say, humo jamani kuna waimba, wanaoimba, kuna madansa, ila madada sita, madansa nyinyi, waimbaji nyinyi kweli.
Madada 7. Madada 6.
Mnawezaje kutufundisha kuimba na kucheza kwa wakati mmoja? Mna manage vipi?
Tunaweza kufanya vyote hivyo kwa sababu tuna muda mwingi wa kufanya mazoezi ya kudance, ya kuimba kwa pamoja, kwa sababu tupo kituoni na tunaishi pale pale almost 3 years sasa hivi tuko pale.
Okay. Okay.
Wow, kwa Mkubwa Fella.
Yeah, kwa Mkubwa Fella.
Kwa hiyo nyinyi mko chini
Mkubwa na wana.
Ndio.
ya Mkubwa na Wanawe. So it's Mkubwa na Wanawe naonaga kama kuna vijana wengi walikujaga wale vijana wanaimba kama ya
Yeah.
Unakumbuka wale wakaka?
Moto Band, and then tukawa tunashindwa kuwatofautisha kati ya Moto Band na wao wanaitwaje wale?
Yes, yes. Ni watoto watoto alafu.
Talent MK.
Ah, Salam, Salam.
Aya.
And then mnakuja nyinyi madada sita and then kuna Yamotoband wenyewe, si ndio? Kwa hiyo ni vikundi vya watatu kwenye nyimbo moja.
Ah. Ndio.
So nyinyi mlikuwa wapi kwa mara ya kwanza? Kwa sababu leo ndo mara yangu ya kwanza, of course nawajua pia.
Sisi tulikuwa pale pale, yani tulikuwa katika maandalizi. Kama nilivyosema mwanzo, tupo zaidi ya miaka 3 ya kuwish tu kujuana na kufanya mazoezi.
Okay.
Si unajua si wasichana.
Yeah.
Kwa tuliwekwa pale kwa ajili kwanza kujuana sisi kama sisi, pili muda wa mazoezi, yani kuandaliwa ile kweli ikitoka kazi kazi, kudance, kunini kote tuwe fit. Ndio maana tukawa kule.
Okay.
Na mimi najua kwamba haiwezekani kwamba hii ndio ilikuwa nyimbo yenu ambayo mmerekodi na mkasema mnaipeleka.
Yeah.
Mmerekodi nyimbo ngapi labda yani mnarekodi labda mkubwa anaambia hapana hii bwana iendi, mnarekodi tena.
Pass the mic. Yes.
Wewe ambia bwana wewe hujaimba vizuri, hapana, hii msubirini kwanza, mnarekodi tena. Hii ni kama nyimbo ngapi mpaka mnasema sasa okay tunafanya video na inaenda kwa Watanzania?
Okay, pale pale Mkubwa na Wanawe tuko na producer Shirko. Ndio ametufanyia kazi nyingi tu ambazo tunaziamini kabisa tukimaliza hii tukidondosha nyingine itakuwa ni moto zaidi.
Okay.
Kwa hiyo tayari mnarekodi, mna ngoma nyingine ambazo mmerekodi ila hazijatoka, sema imeamua kutoka yeye na hii ya Mesen au kwa sababu kuna namna.
Yeah. Hapana,
Kwa sababu Shiko unajua pia ni yani haiwezekani kwa sababu Shiko amefanya kazi na kina Yamotoband kwa muda
Yeah. Band
Yes, yes.
mrefu na of course amefanya kazi na Mkubwa na Wanawe kwa muda mrefu.
kina Brave Black, Two Berries,
yeah.
Kwa nini ka Mensen?
nini. Yeah.
Mensen tuliamua kwa sababu style yake alivyopiga, alipiga nyimbo ya kuchangamka na mashabiki tunaona kwa wakati huu wanataka kushtuliwa kidogo.
Yeah.
Ndio tukaona strategy ikuwe ni nyimbo ambayo inachangamsha watu, watu washtue, kisha ndo tukisema labda tunabembeleza washatuelewa.
Yeah.
Kwani kwa Shiriko mlishindwa kumconvince watengenezee beat kama hiyo ya kuchangamka? Yule ni producer mkali, ni producer mkubwa.
Na of course ni mkali, yeah.
Although hata Mensen ni mkubwa na ni mkali, lakini mimi nilikuwa nategemea kwa sababu mko sehemu ambako kuna producer mkali.
Ndio.
Tofauti mtu anatoka kwenye nyumba ya kwanza na kwa mtaa wa pili, na wakati mtaa wa kwanza ule ule pale kuna mama mtamu anaipika chakula kitamu.
Okay, utamu unakuwa upo ila test zinakuwa tofauti. Si unajua? Inaweza kuwa huyu mtamu anaongeza kitunguu kiasi, labda huyu utamu wake anaongeza labda mdalasini ama nini. Ila wote wako vizuri na tunamwaminia Shirko sana. Ila tulitaka tuanze tu na mkono wa Mensen kwa maoni ya viongozi.
Nice.
Kwa hiyo nataka kusemaje? Project zingine zote ni Shiriko. Hii ya kwanza tu ndio Mensen Selekta.
Hapana, tulitaka tuanze na kitu tofauti kwa sababu ya moto walishafanya, walianza na Shirko, si tulitaka tuanze na tofauti yani.
Okay, nakumbuka wakati Aslay anakuja hapa aliniambia kuna vijana anawasimamia.
Aha.
Sasa sijui ni mmoja kati ya viongozi wenu ama yeye anasimamia ile kundi jingine la Salamu.
TMK?
Of course Aslay ni mmoja kati ya viongozi wetu.
Nice.
Oh.
Na
Na ni mtu ambaye aliplay pia part kwa ajili ya kuandika ngoma, mashairi, kwa sababu humu ndani pia mmekaza kila mmoja. Sidhani kama wote ni wakali wa mashairi. Msiniaminishe hivyo. Eh?
Watoto watuaminishe wenyewe.
uandishi
Tuandishi wazuri.
Of course katika swala la uandishi tunashirikiana. Yaani wakati tunaandika nyimbo unakuta anakuwepo mkubwa, tunakuwepo sisi, wanakuwepo yamotoband kama wanakuwa wapo karibu, labda hawako na kazi yoyote, wanakuwa karibu. Kwa hiyo tunashirikiana katika swala la uandishi, tunaandika sisi, mkubwa akiona maneno hajakaa sawa anaturekebishia, anatuwekea sawa, yamotoband na watu wengine ambao wako pale kituoni.
Okay.
Of course tunashirikiana sana tu katika kuandika.
mnashindana wenyewe?
Kushindana?
Yeah.
Yaani nyinyi wenyewe mpo sita. Yaani kunajua bwana hapa inabidi nikaze labda unaona yani mnaishije katika tasnia ya muziki? Mnashindana, mna compete nyinyi wenyewe kama nyinyi, kwa sababu najua nyinyi ni watu tofauti, mmetoka sehemu tofauti, mmekutanishwa pale kama kituoni, si ndio?
Alafu ikizingatia wadada,
Wadada.
Na ni wadada pia.
imagine
Mna compete, mnashindana nyinyi wenyewe.
Mioyoni mwa watu sijui, lakini ninavyoona mimi tunajitahidi kufanya wote, kila mtu afanye vizuri. Of course mimi nikimwona Katrima kakosea, siwezi nikamwacha Katrima akosee, kwa sababu najua akikosea Katrima tumekosea madada sita.
Kwa nini huyu hapa nani? Naomba ashike mic labda huyu.
Kiduku on fleck.
Neon Fleck.
On fleck.
cha mwendo kasi.
Cha mwendo kasi.
Ilikuwaje ukachaguliwa wewe kuwa ndo unaimba verse ya kwanza?
Okay, mimi nimeimba chorus nzima, sio verse ya kwanza. Verse ya kwanza kaimba huyo hapa Lizi.
Yaani wewe kwamba ndo nini, ndo mtu kwanza nikiangalia video nzima ni kama umetokea mara nyingi pia.
Okay, kwa sababu nimesimamisha chorus. Sasa kila baada ya verse mbili watu wawili mimi narudia tena chorus, ndio maana nikaonekana sana.
Unajua ana nani test yake nilivyomsikia.
Oh. Kama ya Zanzibar, Zanzibar, Tanga, Tanga.
No, not Zanzibar. Yani namuona anaitwa nani huyu ambaye ametoa ngoma na Rayvanny?
Kwenda lini?
Quindalin.
Kijusi.
Kijuso.
Quindalin, Kijuso.
Kijuso.
Unasema kinini?
I see, yani
Aloi. Tunarudia, tunaenda kuiplay. Tete, umesema? Tena.
no, unajua Kijuso haijatolewa video kwa hiyo mara nyingi imekalili.
Aha. Quindalin. Swala mwisho Alois.
Ni rapper pia. Ah, unaitwa Queen Darleen.
Quindalin rapper.
Hamna, unanibatiza.
Yeah.
Hamna bwana.
Yeah. Yeah.
Mimi kurap sijui, mimi naimba tu, labda swag, labda zinakaa kirapa, lakini siwezi kurap.
Yeah.
Uweze?
Yeah, okay.
Yeah.
Nice. Lakini mimi nimependa jinsi ambavyo wasichana wakikaa wote kwa pamoja. Mara nyingi sisi tunasikiaga story. Wavulana sisi tukikaa nasema, oh, wasichana wapendani, sijui na vitu vingine kama hivyo. Kama mmeamua kuungana wote kwa pamoja ni kitu kizuri. Nataka kujua kama humu ndani mnaonekana kama mme dance sana. Nataka kujua kama mlishawahi kuwa pia kwenye shows kubwa kubwa kama dancers ama inakuwaje?
Hatujawahi kudance, yani msanii aimbe sisi tu dance, hapana.
Yeah.
Sisi ni wasanii na tuna dance sisi kama sisi. Yani sisi ni artist ambao tuna dance kikundi, hatuwezi kuperform, yani tukiwa tuna perform wakaja madensa akacheza kwa ajili yetu, hapana. Tunaimba na kucheza vile vile.
Okay.
Okay, basi.
Na mimi kitu kimoja tu cha mwisho.
Ndio kitu cha tofauti.
Mlishawahi kugombana nyinyi kama mlivyo kisa boyfriend labda? Kanichukulia boyfriend wangu.
Oh my Lord. Kiukweli hapana.
Eh?
Hapana.
Mbona wewe kama nani panapo namna pale kwa vinanda vinanda pale.
Kuna namna, kuna namna.
Kuna namna.
Comment. Jamani, madada sita. Mimi naomba niseme asanteni sana kwa kuja. Project zingine zote naomba tuwe wa kwanza tupate kwa support.
Yeah.
Unajua sisi wote tunategemeana eh?
For real?
Kwa hiyo alafu kitu kizuri, hii interview inatoka hapa inapanda kwenye channel yetu ya YouTube kwa wa kwanza kufanya kusubscribe.
Yeah.
Tumerudi kuja kusema bye bye.
Ngoma inaitwa
Matobo!
Matobo.
Inaitwaje?
Matobo.